Refresh.
So back in what we do best kwenye Refresh ya Wasafi TV. Ijumaa iliyopita ilikuwa ni siku special sana kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava African Boy himself Juma Jux, baada ya finally kutambulisha bidhaa zake mpya kutoka kwenye brand yake ya African Boy, lakini pia kufanya listening party ya album yake ya The Love Album ambayo it's soon to come. Actually amedai kwamba inatoka Ijumaa hii hapa, so we are waiting. Lakini kwenye listening party hiyo, of course tulipata nafasi ya kupiga story na Barnaba, na yeye akiwa kama brother kwenye huu muziki, and amemtangulia Jux kwenye kuachia album. Of course just few months ago aliachia album yake ya Gold Album, na tungependa tu kujua una ushauri gani kwa Jux baada ya kusikiliza album yake na kuona ipo mbioni kuachia hii album very soon.
Mimi napenda watu wanaofanya ulimwengu wa digital vizuri. Unajua album kuwa classic kuanzia kwenye cover, artworks and everything. Ukiangalia cover inakushawishi kununua album. So this is very big step. Hongera yake Jux. Nampa hongera tu kwa sasa hivi, sina cha kumshauri zaidi ya kumpa hongera, lakini najua shida yake sio jambo dogo kuthubutu hii hatua. Mimi najua vitu gani amepitia, kwa hiyo anahitaji pongezi ya kutosha sana yeye.
Alafu sasa Barnaba, baada ya komenti yako juu ya mahusiano ya Billnass na Nandy, kuna chochote ambacho kimeendelea? Let's say wamekutafuta labda, au umewatafuta kwa shauri chochote, au uliishia kuzungumza tu kwenye interview?
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sasa, lakini nategemea majibu mazuri kutoka kwao.
Hawajakutafuta?
Nadhani watatafuta wakati wa mahari au chochote kikitokea.
Hamu yako wewe ni nini kama kaka?
Unaachia watu kwanza wenyewe wawili washauriane, wenyewe ndio wanajua kama ni biashara, kama ni serious thing, wao wanajua. Cha msingi ni kuwaombea vizuri kwa kila kitu wanachokifanya.
Refresh.